Naam, haya mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Juhudi Mapishi. Basi leo hii tunakuletea aina nyingine kabisa. Hii ni dawa, hii ni kiboko, ni dawa ya kiboko ya corona. Inatibu corona, inatibu kifua, mafua makali, kubanwa kifua. Hii inatibu kama unavyoona hapo. Hivi ndivyo vitu ambavyo vipo katika dawa hii. Kuna tangawizi, kitunguu saumu, lakini kuna tango, kuna limao na asali. Kuna chupa nyeusi hapo unaiona, hiyo ni ya asali. Basi hii inatibu haya magonjwa ambayo nimekutajia, lakini inaongeza msukumo wa damu, pia inayeyusha mafuta mwilini. Wale wenye kitambi, wenye mafuta mengi, basi hii inayeyusha. Ndio maana wengine huwa wanasema kwamba hii inasaidia katika nguvu za kiume kwa sababu inayeyusha mafuta, na mafuta ndio yanasababisha mtu akapungukiwa nguvu za kiume, kuwa na mafuta mengi katika mirija ya damu yote na mafuta. Basi hii inayeyusha na kufanya damu ipite vizuri kabisa. Hebu tuungane pamoja tuangalie sasa process za kutengeneza hii dawa ambayo tunasema ni kiboko ya corona. Basi process ya kwanza, kama hivi tulikuwa tumeshavikatakata, tunaviweka katika blender kama unavyoonekana hapo. Tatusamee kidogo hapa studio kwetu nje kidogo, basi kuna kelele kelele za pikipiki. Basi tunaweka kwenye blender kama hivyo. Tuna huo ni mchanganyiko wote wa tango na nini, basi vitu kama hivyo tunaweka hapo kama unavyoona. Basi lengo tuisage kwa pamoja tuweze kuchanganya, lakini tunajua kabisa kwamba haviwezi vikasagika hivi bila kuweka maji. Basi tunaongeza maji kidogo ili kuweza kurahisisha ule mzunguko uwe rahisi. Kumbuka tunasagia kwa kutumia blender, lakini unaweza ukafanya kwa njia nyingine, kwa kusaga kwa njia ya mkono, kutwanga, ili mradi tu hivi vitu vichanganyikane. Haya, karibu tuendelee kuangalia hapo. Basi tunasaga kwa blender yetu, tunasaga mpaka inakuwa uji uji kabisa. Hii ni tofauti na juisi nyingine. Hii ni tofauti kwa sababu tutakapomaliza hapa hatutatakiwa kuichuja. Ni vitu vyote ni virutubisho ambavyo vitakufanya wewe upone na magonjwa makali makali. Ninasema hii ni kiboko ya corona kwa sababu mimi nimeitumia sana kipindi cha corona. Ninapopata mafua makali basi natumia hii. Hapo tumekwisha, baada ya kumaliza kusaga kabisa, imechanganyika, basi tunaongeza asali sasa. Kile kichupa cha asali ndio tunaongeza hapa. Asali iwe asali mbichi kama unavyoiona hii. Tunachanganya. Lengo la kuweka asali ni nini? Hii tuna kitunguu saumu ni kikali sana. Tunapunguza makali, lakini asali kwa ajili ya kuhifadhi. Asali hii inahifadhi sehemu, chakula chochote ukiweka asali kinaweza kikakaa miaka 100 bila kuharibika. Basi ndio maana tunaweka asali hapo, lakini kupunguza ule ukali. Sasa inakuwa ni tamtam. Basi mpendwa, haya mambo ni mazuri sana. Usiwe unakosa kusubscribe. Tazama, subscribe ili itakapokuja nyingine uweze kuiona moja kwa moja. Na sisi tupo hapa kukuelimisha. Unaona vitu kama hivyo. Naweka asali tunakoroga, tunaweka asali tunakoroga. Sisi Juhudi Mapishi tumekusudia kuwaelimisha Watanzania. Kwa hiyo ukishakuwa umekoroga hivyo, basi unakunywa, unachota kijiko, vijiko viwili vya chakula, unatumia asubuhi. Mchanganyiko wetu kama unavyoona hapa ni mzuri, ni mtamu. Unakunywa asubuhi viwili, jioni viwili. Ndani ya siku 7 utaona mabadiliko katika mwili wako. Mpendwa mtazamaji, usikose kusubscribe, share na watu wengine ili nao waweze kupata elimu hii. Hii ni dawa. Wewe unapenda mwenzako ateseke? Kama upendi, kama jibu sio, basi hakikisha una share na mwingine na yeye aweze kuona hii ni dawa. Mimi sikutaka niwauzie, ila nimeamua niwaonyeshe. Muonyeshe na mwenzako, naye aangalie, ashare na mwingine. Kizuri kula na mwenzako. Basi unaona hicho kijiko ndio kipimo chetu. Hiko ndio kipimo chetu. Basi tunaweza kutumia kijiko hivyo viwili asubuhi, viwili jioni, viwili asubuhi, viwili. Kama wewe ni mwanaume utaona matokeo yake. Kama unaumwa kifua utaona matokeo yake. Kama una dalili za corona utaona matokeo yake. Karibu sana katika Juhudi Mapishi. Hii ni channel ambayo tunakuletea vitu vizuri kila siku. Karibu.